Nakiri kwamba kuna video imerushwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakipeana vitenge na fedha. Video hiyo sisi TAKUKURU tuliipata mapema zaidi na kuifanyia kazi. Baadhi ya wahusika ambao sura zao zimeonekana kwenye video ile tumeweza kuwatambua, kuwapata, kuwahoji na kuchukua maelezo yao. Kufuatia hatua hiyo, uchunguzi wetu haujafika mwisho. Unahitaji kupata ushahidi zaidi ili kuweza kuthibitisha iwapo wahusika wale kisheria walitenda makosa ya rushwa au hapana. Pia nakiri kwamba kule Musoma vijijini, siku ya uchaguzi wa kura za maoni kwa udiwani viti maalum UWT tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025, tuliwakamata wanachama wengine 7, wanawake wawili na wanaume watano. Kati yao watano walikuwa wakitumia gari aina ya Noah. Ukamataji huo ulifanyika baada ya kupata taarifa kuwa walikuwa kwenye maeneo ya nje ya ukumbi wa uchaguzi wakigawa fedha kwa wajumbe waliokuwa wakielekea kwenye ukumbi wa uchaguzi.
Sisi chama chetu kina miongozo ya kushughulikia mambo. Tuna miongozo ambayo tunaitumia kupata wagombea. Itatumika. Tuna kanuni za uchaguzi wa viongozi katika vyombo vya dola. Imeeleza kule miiko kwamba mgombea anatakiwa kuwaje, kuna miiko gani? Ipo miiko ya uchujaji, ipo miiko ya wagombea, usitumie hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini watu wanajaza fomu. Sasa baada ya hapo ndio nimesema kuna vikao. Kuna vikao. Sasa tutatumia taarifa nyingi tu, kama kuna hiyo, kama kuna hizo klipu, kama kuna nini, kuna taarifa mbalimbali kutoka kwa wanachama, kutoka kwa nani, vikao vitapitia, vitaangalia. Kile kigundulika watu wanaondolewa tu, na sio huyo wa kwanza, wengi wanaondolewa. Unashinda kura za maoni na uteuliwi. Kwa hiyo tukijiridhisha kwa hayo yanayosambaa kwenye mitandao, kwa hayo yanayosemwa kwamba hawa wameshindwa lakini kwa misingi ya rushwa, kanuni zinatuongoza. Ziko vizuri sana kanuni za CCM.